Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Islam, Boran, serikali, pahali muko tafadhali. County Assembly, they are under attack. They are under attack of goons. Kayole ameleta goons zake na amebribe all the systems. We are at risk. Our life is at risk. MCAs tumewaficha hapa ndani and we are very few, na tumefanya hata tusitoke kwa geti ya nje, lakini wote wako na bunduki hapa ndani. Kama mtu yoyote atakufa, in charge of security, the whole of Eastern, they will be answerable for any life ile itatoka hapa. Since yesterday tunakaa kuambia ya kwamba our life is at risk. Hawa watu wako kufanya kazi ya raia na serikali ndio wako kutumaliza. Ruto asikie, Minister wa Security Murkomen usikie, and all the security apparatus. Watu wa NGOs tafadhalini, IPOA, Ilmu, we are at risk. If anything happens after this, ni security ile wako hapa, the in charge mwenye ako hapa leo from Embu mpaka down Eastern. Tafadhalini mtukimbize, sisi tuko kwa at risk, tuko kwa County Assembly Speaker's office. We are under attack, under heavy attack from goons, and the security are compromised. We don't have to apologize on saying that. I'm saying it not with any fear or favor. Hawa watu wako kutu attack na anything ikihappen, huyo Kayole ndio ameleta goons, ameua mmoja tayari. Kama sio Mungu, Abdurahman angekuwa amekufa. Kama sio Mungu, Lorota angekuwa amekufa. Bado tena anataka kuua wengine, na sijui security apparatus ya Kenya imeenda wapi.